Wa mawasiliano. Bwana asifiwe. Poleni, mnaonekana kama mmechoka au ni staili tu ya wana mawasiliano, eh? Bwana asifiwe. Na kushukuru Pastor Shukrani kwa utambulisho huo wa ukarimu kama sehemu ya mawasiliano, kujenga daraja na audience. Na hongereni sana Pastor Mamba, Pastor Bulengela na wadau wote ambao mmehusika katika kuandaa mkutano huu makini sana. Tunashukuru sana mwenyekiti wetu wa Union kwa salamu zile na changamoto za mawasiliano. Sehemu ya kale kakitu ulikasema kako kwenye presentation hii. Kasehemu kadogo tu, lakini kama alivyosema Pastor Mamba, nadhani panahitajika dozi kubwa zaidi ya hilo neno ambalo mwenyekiti wetu amelisema. Sina uhakika kama nina mbio kama za Pastor Mamba za kukimbia, lakini basi nitajaribu mimi nitakapoishia basi ndio hapo hapo. Mada yenyewe inasema leadership in postmodern era. Sijaiandaa kwa Kiswahili, lakini basi siku hizi ni rahisi sana. Unaweza hata ukatafasiri document yoyote. Ninyi ni wana mawasiliano. Hata kwa Kichina unaweza ukaiweka, hata mtu akadhani na wewe ni Mchina. Kwa hivyo sasa hivi hiyo sio issue tena. Kwa hiyo nina imani mtaipata. Nimefarijika kumuona Mzee Bina. Asante mzee kwa kuwa pamoja na kusanyiko hili and your commitment to communication. Ni mzee wangu, nikimuona najisikia faraja sana. Amefanya kazi katika hiki kitengo kwa muda mrefu na kimebaki kwenye damu, kwenye mifupa, mpaka kwenye bone marrows. Mzee, tunashukuru kwa support yako. Yes. Maneno mawili kwenye hiyo title ni leadership alafu postmodern. Leadership alafu postmodern. Sasa anayekimbia na hiyo PowerPoint sioni screen, kwa hivyo wewe utanisaidia tu kuikimbiza ili maneno yangu ya make sense na unachokisema. Ni kwa kuwa nitatumia muda mrefu kuongea kuhusu postmodern, nianze na leadership. Kwenye leadership we must put leadership in context. Leadership iwe kwenye mkutadha wake. We don't lead aimlessly. Tunapoongoza tuna mwelekeo, tuna mwelekeo. Kuna mahali tunaenda. Tunaongoza kwa Kristo. Tunaongoza kwenda mbinguni. Tunaongoza kwenye wokovu. Na uongozi wetu lazima ulete roho kwa Yesu. Uongozi ambao ninaenda kuongelea hapa ni ule ambao ni lazima ulete roho kwa Yesu. Uongozi mafanikio yake haya, kama kiongozi ujipongezi kuwa umefanikiwa kwa sababu ya miradi iliyofanikiwa. Yawezekana ni sehemu ya ushindi, lakini bado hujafika. Uongozi huu ambao huenda tungeuita uongozi wa kiroho, uongozi kwenye muktadha wetu huu, si haupo kwenye magoli yaliyofikiwa, haupo kwenye kiwango cha jinsi unavyokubalika, hauko kwenye miaka ambayo umekuwepo kwenye ofisi. Hayo sio mafanikio ya uongozi ninayotaka kuongea habari zake. Budget iliyo balance, clean report za audit ulizopata, evaluation ambazo umepata marks nyingi, lakini ushindi wa kiongozi wa kiroho, uongozi ambao naenda kuongea habari zake, unapatikana katika kuwaongoza watu kwa Kristo. Winning souls and keeping them. Tuzilete hizo kwa Yesu na zibaki, zisipotee. Hizo roho hizo tuzilete na zisipotee. Huo ndio uongozi kwa kifupi. Una mambo mengi sana na tutarudi kwake baadaye. Sasa nije kwenye hili neno postmodern, na hili nalo ni very interesting, very very interesting word. Ukilifanyia utafiti wake, yameandikwa mengi, volumes and volumes kuhusu maswala ya postmodernism, na imeitwa postmodern era. Hata tafasiri ya neno postmodern nilijaribu jaribu kutafuta, nikaona wacha nilitoe tu liwe hivyo hivyo postmodern, kwamba tunaongea habari ya nyakati, wakati, msimu wa postmodern, yani ni ule ukisasa ambao sasa umepitiliza, ni baada ya ule ukisasa. Modernism, sasa hizi hatuko kwenye modernism. Wewe na mimi hatuishi kwenye modernism. Wewe na mimi tunaishi kwenye postmodern era, ukisasa ule uliopitiliza. Kwa nini kiongozi wa sasa hivi ni muhimu sana aujue huu ukisasa? Nimetoa fungu la Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Mnawafahamu wale watu waliokuwa wanajua kuusoma wakati, wale wale wana wa Isakari, kwamba sisi wana mawasiliano, nadhani kati ya watu ambao hawategemewi kuishi nje ya wakati wao ni wana mawasiliano. Na kwa kweli wana mawasiliano mnafanya kazi nzuri mno ya kuchallenge kanisa, kuchallenge viongozi kuishi kwenye wakati wao. Na ni wajibu wa kiroho, ni wajibu mtakatifu wa kanisa kujifunza wakati ambao wanaishi, na viongozi ni wajibu. Kwa nini ni wajibu wetu kufanya hivyo? Kwa nini ni wajibu wa kiroho? Kwa nini ni wajibu wa kimaandiko? Kwa nini ni wajibu wa kiuongozi? Zinaweza zikawepo sababu mbili, nyingi, lakini sasa ninazisema mbili. Zitusukume kuwa na shauku ya kujifunza hili. Mbili, kwanza, postmodernism pamoja na mambo mazuri iliyonayo ina mabaya mengi. Kwa hivyo kujua wakati tunaoishi ambao ndio unaitwa postmodern sasa hivi, huu tunaoishi, utatusaidia kujiepusha na mabaya mengi ya wakati huu tunaoishi. Lakini namba mbili, hatuko hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tuko hapa kwa ajili ya jamii inayotuzunguka, na postmodernist ndio majirani zetu. Postmodernist nina habari sijui mbaya au nzuri. Postmodernist ndio wale watoto nyumbani kwako.
Juzi juzi tu hapa miaka ya 1960, na baadhi yenu mlikuwa tayari mmezaliwa 1960. Ndio kipindi hicho cha modernism kilikuwa kinaisha, kikaingia kipindi kipya cha postmodernism ambacho kinaanza miaka ya 1960s, 1970s. Mawazo ya wanadamu wa dunia hii yalihama, yani yalihamishwa na realities zilizokuwepo, na baadhi ya realities nitazitaja hapa. Na hii modernism ilikuja baada ya Middle Ages. Kwa hiyo ukizidi kurudi huko nyuma, kulikuwa na hizo nyakati zilizokuwepo Middle Ages iliyoanza miaka 1500 baada ya Kristo. Kipindi hiki cha modernism, moja ya vitu ambavyo viliileta postmodernism, na hiki ni kipointi ya maana sana kukumbuka. Kipindi cha modernism kilikuwa kina sifa ya vita, kugombana gombana na vurugu vurugu nyingi. Walikuwa hawajui kutatua matatizo kirahisi. Matatizo yao walikuwa wanayatatua kwa mtutu wa bunduki, silaha, mapanga na vitu hivyo vyote. Na hivi vilifanya pawepo na mabadiliko makubwa sana ya watu kukimbia katika mazoea ya kawaida. Watu, kuna namna ya kawaida ambayo watu walikuwa wanaishi, namna ya kawaida, na nitaeleza effect yake kwenye masuala ya kiroho na maadili ya wanadamu. Na postmodernism inakuja kupambana na modernism kwa sababu ya mapungufu yaliyokuwepo katika modernism 1960s huko nyuma. Vita ya kwanza na ya pili ya dunia yote ilikuwemo katika modernism. Postmodernism inakuja kupambana na mentality ya modernism, na ina baraka zake kwa sababu dunia ilimshangaa sana Putin kuanza kumshambulia jirani yake, na wengi walisema mbona ni mambo ya kizamani haya. But there was a time that was modernism. Jirani akikuchokoza, shika mtutu wa bunduki, ua. Lakini ilipitwa na wakati hiyo style. Inaambiwa hata majogoo nao nasikia waliacha kugombana. Maana kwa kweli sikumbuki mara ya mwisho kuona jogoo wakigombana gombana. Ni kana kwamba na wao nyakati zimepita kabisa, na wao mambo ya kugombana sasa sijui wao huwa wanafanyaje kutatua shida zao. Lakini hizo tabia za modernism zilifanya kuwe na haja ya kuja na postmodernism. Dictionary meaning. Dictionary meaning ya postmodernism inasema ni an intellectual stance which challenges world views associated with kuna maneno nimeyawekea rangi kama mnaiona hiyo PowerPoint. Kwanza intellectual stance ina challenge world views. Na tutaliangalia hili tena na tena. Postmodern mind haridhiki na chochote. Ana challenge kila world view associated with the Enlightenment rationality. Wanapenda kurationalize. Na ilianzia hizo tarehe tulizozitaja. Key elements. Key elements ziko hapo, ziko katikati ya hiyo paragraph, lakini nitazisoma haraka. Tabia kubwa sana za postmodern mind. Kwanza, they are skeptical. Broad skepticism. They are very subjective. Skeptical, wana maswali mengi, hawaamini kirahisi. Subjectivism against objectivism. They are not objective. Wako very subjective. Wanateleza sana. Wanateleza, hawashughuliki sana na objective elements. Na subjectivism yao inawafanya wawe very relatives. Kwa hivyo era tulionayo, wakati tulionao tunaita it depends era. Kwa hiyo kila kitu ukiuliza, je, ni vibaya kufanya uzinzi na mbwa? Hawana majibu ya moja kwa moja. Anasema it depends. It depends. Ile ya of course. Hakuna of course kwenye postmodernism. Hakuna of course. Wao ni it depends. Very relative, very suspicious. Kila kitu anachokiangalia hawakitazami moja kwa moja kama kilivyo. They are rational, wanauliza maswali sana postmodern people, na ndio hao majirani zetu. Wanajua haki zao, kwa hivyo wanafuata sana masuala ya sheria. They know the due process ya sheria. Kwa hivyo masuala ya haki zao, masuala ya freedom ni mambo ya muhimu sana, and they believe in science, most modern mind. So in essence, postmodernists, they believe there is only one foundation. No, the modernist, sorry. The modernist, na hii ndio tofauti kubwa kati ya modernist na postmodern. Modernist wanaamini there is only one foundation that critical theory can be based on. But postmodern wanasema no, there are many. Why should it be only one? Why? Why should it be only one? Wakati modernists wanahimiza na wanashikilia sana traditional systems of philosophy, religion and morality. Postmodern hataki hayo yote. Hao ndio tunaowaongoza katika makanisa yetu. Sasa ina effect, hii kitu ina effect kwenye hermeneutics. Katika utafasiri wa maandiko matakatifu ina effect kubwa, na this is the big movement. Wale waliofanya theology na masuala ya hermeneutics mnalielewa hili. It's a big, big problem. Ili uitafasiri fungu la Biblia unahitaji mambo matatu. Kwanza, unamhitaji author. Pili, unahitaji text, fungu lenyewe. Tatu, unajihitaji wewe reader. Sasa wale modernists au wale kabla ya modernist, pre-modernist au modernist interpreters, wao mzigo wao katika kusoma Biblia, mzigo wao ulikuwa ni kutafuta author anasema nini. Na ndio system tuliyoiadopt wa Adventista wa Sabato. Bila shaka mnajua kwamba hatukubaliani na higher criticism approach to the text. Sisi tumechagua tutatumia historical grammatical method of interpretation. Lakini sasa hiyo ilikuwa popular sana kipindi cha modernism, na kanisa linapambana leo kwa sababu postmodern scholars hawakubali. Why? Ili tukiendea fungu linasema utakuwa pamoja nami peponi. Hermeneutics ya kanisa la Waadventista wa Sabato inasema angalia historia ya hilo fungu, historical. Namba mbili, angalia grammar. Nenda kwenye Greek, nenda kwenye Hebrew, utagundua mafungu yalikuwa yanaandikwa bila punctuation, kwa hivyo utaelewa maana yake. Lakini postmodern anasema no, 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 no. We have to be critical. Analeta kitu, analeta critical element, na tunao wengi scholars hata wa Adventista wa Sabato ambao wako kinyume kabisa na historical grammatical method of interpretation. Kwa hivyo sisi tunaona madhara ya postmodernism katika kuitafasiri Biblia. Postmodern anasema author, wale watatu, tunaanza na author, wa pili text, watatu reader. Wa kwanza author, mwandishi, na tuchukulie mwandishi huyu ni Mathayo. Alafu tunakuja text, labda tuseme ni Mathayo 28 mstari wa 20. Alafu watatu reader. Reader sasa ni wewe na mimi tunaosoma leo. Sasa postmodern anasema author has no control of the meaning of the text. Hana control, yeye aliandika akamaliza. Kwa hiyo ukitaka kumsikiliza author utakosea. Kwa nini? Hata muda alioishi ni tofauti na tunaoishi leo. Authorial intention is irrelevant in the postmodern interpretation. Aliishi zamani sana. Haya basi, achana na author, twende kwa text. Je, tuliangalie text? Anasema text also has no control of its own meaning. It's just a text. The text haina maana kabisa. Mtu wa maana katika postmodern thinking ni reader.
Mtu wa maana ni reader, because reader is the only one who can control the meaning. Not only control, the reader can even create the meaning. Postmodern mind anasema yule anayesoma text, huyo ndio wa kumsikiliza. Utasomeje text iliyoandikwa mwaka 70 AD na wewe unaishi miaka 2000 baadaye? Kwa hivyo ili text iwe na maana, msikilize huyu msomaji. Na postmodern typically they think that interpretation is political and it was used to colonize the continent of Africa. Na ndio maana tuna African theology siku hizi, kwa sababu mafungu yalitumiwa na wakoloni kututawala. Kwa hivyo kwa sababu hiyo postmodern anasema hatuwezi kuwasikiliza tena wazungu. Afrika tukae tusome Biblia na sisi ndio tulete maana ya leo. Na maana yake ni nini? Masai aliye na wake 12 anaishi nao kwa amani. Injili inakuja inasema muachane nao. Postmodern thinker anasema hiyo sio habari njema. Kwa nini unatenganisha familia iliyokuwa inaishi kwa amani? Habari njema ni wakubali wote waingize kwenye imani. Postmodern critical thinker. Postmodern ana shida. Sasa baada ya kuyasema hayo yote, tufanyeje? Ninatua. Postmodern mind anataka kiongozi anayeongoza kwenye postmodern era ainvest kwenye character and not authority. Na hii ni kitu chema viongozi, kwa sababu tunao miongoni mwetu ukija na mamlaka, postmodern mind ana kuswitch off kabisa. Ana kuswitch off kabisa. Watu tunaoongoza sasa hivi wanataka character. Character yako ndio iseme, ndio iwe na nguvu. Wanataka uwaconvince. So first of all, understand what you are telling them and take time to convince them. Haitoshi kuwaletea argument nyingi kwamba siku ya saba ndio Sabato. Ukishamaliza wanauliza so what? Kwamba okay sawa, sijui ndio siku ya kwanza, sijui aliwekwa kaburini, yale mafungu yetu yote, wanakusikiliza. Sasa the next is what difference is it making? Inaleta tofauti gani katika maisha yangu? So can you make sense? Umesha argue tayari, sasa come and make sense now. Na sense anayotaka ni kumwambia unity of believer. Yeah, unity is a good point. Unity, yes, sawa. Nini kingine? Unafanya kazi na mwili unatakiwa uchoke. I think I need rest. Lakini mbona naweza nika rest hata Thursday? As okay, Thursday mtakuwa wachache. Tunataka wote to rest pamoja. Oh, okay. I think that makes sense. You have to make sense. Tafuta njia ya ku make sense. Maana text utamquote Musa, utamquote hao wote hawakubali, ni wa zamani sana. Let's talk today, tuongee leo. Anataka umshawishi leo. Namba tatu ambayo inatuhusu sana sisi communicators, share information. Postmodern mind hataki awekwe kwenye giza. Share information timely, share timely. Information is power and share that power. Postmodern mind anataka power iwe shared. Hataki ile kingly style of leadership ambayo mwenye nguvu ni mmoja tu. Share that power. Na tuongee wote, tunataka tujue. Share proper information. Avoid exaggeration, kwa sababu ukiexaggerate akakugundua tu, haji tena kwako, unampotezea muda. Kwa lile moja uliloharibu anapoteza kabisa imani na wewe. Share generously. Usifiche fiche. Postmodern mind anaamini nobody has monopoly of knowledge. Nobody. Usiseme mimi ni theologian kwa hiyo mnisikilize mimi. No, I can also be a theologian. Niambie kitabu ulichosoma. Wamesoma hivi vitabu, wanajua haya mambo ya exegesis, wanajua policy zetu, manuals wanazijua zote, they know. And when you quote, quote fairly. Kwa sababu unaposema Ellen White amesema kwenye Testimonies, sijui volume ngapi, Peji kadhaa, wewe unaweza kadhani ni wewe peke yako, tayari wanafungua kule. Tayari wanayo, si wanayo hapa? Wanafungua kabisa. Ukisha quote unfairly, umewa switch off tayari. Kwa sababu you have no monopoly. Mambo ya kuficha working policy tuliyaacha kabisa. Huwezi ukasema eti hii policy anasoma tu treasurer peke yake. Au anasoma tu sijui katibu na president peke yake. Hakuna tena sasa hivi, maana ukifanya hivyo ana Google anaikuta. Tena wana hawa jamaa wa leo hivi wako wapi? Si ndio sisi wenyewe? Tunaweza kuwa tunawasema tunadhani wako mbali, kumbe ndio, si ndio sisi sisi. Kwamba tuna email zote. Mimi kuna watu ambao siwajui General Conference, washiriki wana email zao. Na anaandika na anaomba details, na wale jamaa nao wamejifunza kuishi na postmodern mind, wanawapa. Wanawapa kabisa. Wamegundua hivyo. Annual Council sasa hivi wanaipost kabisa kwenye unaiona, kila mtu anaiona, sio siri tena. Fuatilia, ona. Zamani tulikuwa tunasubiri tu mtu anayetoka kwenye kamati kuu ndio aje, mnamsubiri aanze kuwaambia. Mnamsimulia hata na yeye aliyekuwepo, hata mengine hakuyasikia. Nyie mmeshayasikia tayari. That's the postmodern mind. Kwa hivyo share generously, quote fairly. Namba 4, freedom. Wameomba sana freedom. Wape freedom, but freedom must be disciplined. Ndicho alichosema mwenyekiti wetu. Iwe na discipline, because freedom without discipline is madness. Madness. Kwa hivyo postmodern anataka freedom. Postmodern ana weaken authority ya maandiko matakatifu. Those were the positive things. Namalizia na negative. Ana shida moja ya kuweaken mamlaka ya maandiko matakatifu, na sisi tusikubali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo jamii inayotuzunguka ina vidai, we have to say no. Let's not succumb to every desire of postmoderns. Tusisuccumb katika kila wanachokitaka ili tuitwe wa kisasa. Unajua shida nayo ni hiyo, kwamba ili na sisi tuitwe wa kisasa, kwa hivyo kila anachotaka postmodern tunampa. Moja ya mambo ambayo hatutakiwi kumpa ni kuweaken authority ya maandiko matakatifu. Kwa sababu throughout the history followers of Christ wameamini juu ya sola scriptura, Bible and Bible alone. Na ukweli huu kuhusu Mungu umeonyeshwa katika maandiko yake matakatifu. Kanisa, wana habari, tushirikiane kupromote the high view of scripture and handle the word of God correctly. Tusiruhusu mtu yoyote atoe hoja za kuhafifisha mamlaka ya maandiko matakatifu. Tusikubali. Hizo ni news ambazo hazitakiwi sisi tuzisambaze, maana zinahafifisha. The church lazima ishare imani yake kwa nguvu, and let's know kwamba kazi yetu ni kuwaongoza watu kwa Yesu, sio tu kuongoza. Finally, the church needs vigilance to prepare the next generation. Wale wanaoathirika sana ni vijana. Ni vijana wanaathirika sana. Tuwasaidie wa face the challenge of postmodernism. Na moja ya vitu vinavyosumbua leo hii, bila shaka mnajua, na vijana wetu wanahoji. Nimepata shida kuhojiwa sana hadi na watoto nyumbani kwangu. Kuna ubaya gani wa kuoana na non-Adventist? Kuna ubaya gani wa to get married with a Muslim? Kuna ubaya gani? Mbona hata wana uzuri. Wewe unakazania imeandikwa Wakorintho wa pili, sijui usifungiwe nira. Hilo fungu wanalijua, but make sense. Make sense. Wanataka umake sense. Na tuna kazi kubwa ya kuwatunza. Let's equip our youth with biblical world view. It is crucially important for them to avoid the moral and philosophical relativism in our culture today. Tunaamini we have absolute truth. Tusinyenyekee na tusikubali kukanyagwa na relativism. Tunaamini kuna absolute truth. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Atahubiriwa in different forms, lakini ni yule yule. Bwana wabariki, mnisamehe kwa kuiba dakika.